Kwa majina naitwa Mwalimu Bahati Mahimbo, ni mlezi na mkufunzi katika seminari ndogo ya Mtakatifu Petro Morogoro. Seminari hii ni seminari ya Jimbo Katoliki la Morogoro ambayo ina lengo la kuandaa vijana wa kiume kwa ajili ya wito wa upadri. Kwenye sehemu hii ya kazi ndiyo iliyotusukuma leo kuja kwenye maonesho ya Nane Nane, hasa hasa kuja katika banda la JKT. Kwa sababu pale seminari kwetu tuna eneo kubwa ambalo pia tunafuga, tunalima. Kwa hiyo tumependa tuje nao huku ili waweze kujifunza ufugaji na kilimo. Tumependa tulipokuja kwenye banda la JKT, tumekuta kuna vitalu vya ufugaji wa samaki, ufugaji wa mifugo mingine kama ng'ombe. Kwa hiyo tunashukuru vijana wetu wameweza kujifunza vizuri hasa hasa kwenye kipengele cha ufugaji wa samaki. Tunaamini elimu walioipata itawasaidia watakapokuwa seminarini wataweza wakafanya hicho walichojifunza, kwa sababu pia tuna maeneo ambayo tunatarajia hata kufanya ufugaji wa samaki. Tumefurahi sana kwa kweli, tumepokelewa vizuri tulipofika. Tunawashukuru sana JKT, tumetupokea vizuri na aliyetuelekeza na kutupa maelekezo juu ya ufugaji ametuelekeza vizuri, naamini vijana wangu wameelewa. Tunawashukuru sana kwa mapokezi mazuri ambayo mmetupa na elimu mliotupatia kwa vijana wetu.
Tuna furaha sana na kubwa siku ya leo kutembelea hasa au kushiriki kikamilifu maadhimisho haya, haswa zaidi kwa kutembelea JKT ili ya kuwafunza na kuandaa vijana wadogo kwa ajili ya kupokea wito wao katika kuitumikia kiaminifu kabisa jamii yao kwa ajili ya maendeleo ya jamii yao na maendeleo ya taifa, yaani Tanzania kwa ujumla. Kwa siku hii ya leo tumetembelea katika vitengo mbalimbali, ikiwemo tukianzia pale kwenye kitengo cha Aqua Integration Agriculture, yanamaanisha ufugaji wa samaki pamoja na uhusiano wake na mazingira ya viumbe hai vya nchi kavu, ikiwemo mifugo mbalimbali kama mifugo poultry, yani mifugo ya ndege na mifugo mingineyo kama ya beef, kwa mfano keto, yanamaanisha ng'ombe pamoja na mbuzi.
Uzalishaji mali pia unatupatia maendeleo kwa kiwango kikubwa, kwa sababu tukichukulia mfano katika hii Nane Nane tunao wanyama, tunayo plantation, yani mimea ambayo tunaweza tukasafirisha kutoka Tanzania kwenda nchi za nje au ndani ya Tanzania kwenda mikoa mbalimbali. Kwa hiyo JKT kwa tulivyoelezewa tunaona kwamba ina faida na inamjenga kijana katika ukomavu wa kuleta maendeleo Tanzania.
Mbali na maonyesho ya Nane Nane, lakini pia nimepata kujifunza juu ya Jeshi la Kujenga Taifa, ni JKT. Nimepata kuona kwamba jeshi hili ni la muhimu sana katika taifa letu. Na nimeweza kuondolewa ile fikra iliyokuwa potofu kwamba kwenda Jeshi la Kujenga Taifa ni kwenda katika mazoezi yaliyokuwa mazito sana au mateso, lakini nimeona kwamba Jeshi la Kujenga Taifa ni la muhimu mkubwa sana. Shauri pia JKT, mafunzo ambayo ameendelea kuyatoa yasiwe tu katika kipindi cha maonyesho yani Nane Nane, bali yawe endelevu, iwe kila mwaka, yani throughout the year wao wanatoa mafunzo hayo ili basi vijana wapate kuelimika zaidi na kuvuviwa juu ya kujiunga na jeshi hili.
Naam, mtazamaji, haya ndiyo yanayoendelea hapa katika viwanja vya Nane Nane vya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika manispaa hii ya Morogoro, ambapo wanafunzi kutoka shule ya sekondari ya St. Peter wamefika katika viwanja hivi kuona na kujifunza shughuli mbalimbali ambazo zinafanywa na Jeshi la Kujenga Taifa. Pamoja na hayo, Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea na maonyesho hayo katika kanda mbalimbali hapa nchini Tanzania. Usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Asante na kwaheri.